Wakazi wa Malindi mjini Zanzibar wamelalamikia hali ya hatari iliyopo baada ya ghorofa moja kongwe lililoporomoka upande mmoja, huku upande mwingine ukiwa bado umesimama wima ukisubiri kuanguka siku na muda usiojulikana. Kamera ya KTV TZ Online imemulika hali hiyo, huku kushuhudiwa baadhi ya watu wakiendelea na shughuli zao kando ya jengo hilo kama kawaida, licha ya jengo hilo kuukuu kuporomoka majira ya saa 6 mpaka saa 7 mchana. Hali hii imetulazimu kuzungumza na wale walioshuhudia ghorofa hilo kongwe likiporomoka, na hiki ndicho alichokisema.
Ili jengo yani kama muda wa wiki moja hivi lilifanya kudondoka kidogo kama madongo mawili matatu kidogo hivi. Sasa sheha akapita akazuia watu wasipite katika eneo hilo hapo. Kwa hiyo leo baada ya kunyesha mvua tena toka jana, ile mvua kubwa, leo mchana mida saa 6:30 ilianza kutoka madongo moja moja. Kwa hiyo ilikuwa inazuia pale watu wasipite. Sisi tuko ndani msikitini baada ya kumaliza swala msikitini hapo. Baada ya kumaliza swala likaanza kutomoka dongo moja moja. Poka poka likatoka moja moja, linatoka moja moja. Mara likatomoka kwa pamoja, likaanguka kwa pamoja. Kwa hiyo tukashuhudia kile kitendo kilichotokea ni vumbi tu jingi basi kama pale. Hakuna zaidi kilichotokea zaidi hapo.
Hili ni jengo la mtu binafsi tu, sio la serikali. Mwenyewe yuko nje ya nchi huko. Kwa kweli ni ule usumbufu wake tu kutokana na sababu ya kuwa hakutaka kufanya repair, lakini repair zaidi ilikuwa ni uvujaji tu, lakini sio kama ile jumba lilikuwa liko bovu. Ubovu wake ni ule uvujaji. Sasa ule uvujaji wa maji ndio uliosababisha kuwa jumba lipate mistake au lipate tafarani tafarani, ndio ikabidi mpaka ikafika issue hiyo.
Jengo hili sasa hivi limemeguka kipande. Je, wewe kama wewe una maoni gani kuhusiana na jengo hili? Limaliziwe au libaki hivi hivi?
Mie ikiwa kama serikali watalisimamia hili hicho sehemu iliyobakia, naona bora serikali wachukue mkondo wake waje walimalizie, kwa sababu hatari hiyo si wafanya kazi tu na sio wafanya biashara tu, na hata hawa wapita njia. Kwa hiyo twaomba serikali waje wachukue mkondo wao na walimalize ili sehemu iliyobakia.
Kwa unajua labda tutanguka tutakuja pande hizi au tutakuja pande hizi, ushafahamu. Na wengine ndio tukawa tuko msikitini, baada ya time za kufika adhana ikabidi tumeingia msikitini. Sasa tumeswali, tumemaliza kuswali jamaa tu, tukaanza kusikia vishindo. Kusikia vishindo, mara tukaanza kusikia mporomoko. Kuna baadhi ya watu wengine walikatisha swala.
Rai yako kwa serikali ni nini?
Serikali vitu kama hivi niona mazingira kama haya, kwa sababu kwanza hii hapa ni City Center. Utaka wasikutake. Hili ni kwa eneo la mjini, barabarani, ushanifahamu. Jirani, ofisi, nyumba za biashara.
Nao majirani wanaoishi pua na mdomo na jengo hilo wamesema hali hii imekuwa ikiwatia wasiwasi, hivyo wameiomba serikali kumwamuru mmiliki wa jengo hilo kulivunja sehemu iliyobakia ili isilete maafa.
Baada aliposikia hizi taarifa alipata mshtuko kidogo, kwa sababu ni jirani, nyumba ya pili baada ya nyumba hii ya pili yake. Kwa hivyo alipata mshtuko kidogo. Unajua sometime mtu anakuwa hulali usiku, unakuwa unawaza hili jumba nini. Kwa hivyo kama serikali ishughulikie hili jambo, kwa sababu muda mwingine sisi tunakuwa tunapata mshtuko, pengine wazee wetu wengine, watu wazima kama hivyo. Kwa hivyo ilikuwa tunaomba hilo swala lishughulikiwe.
Naiomba kama serikali ama jamii pia kwa wote wananiona kwamba wachukue hatua ambayo yoyote ambayo watakayeweza kuchukua, lakini kama ni kulibomoa ama serikali pia naiomba iingie kati ili isituathiri.
Licha ya mji mkongwe wa Zanzibar kuwa katika urithi wa dunia, lakini bado kumekuwa kushuhudiwa matukio kadha wa kadha ya kubomoka kwa baadhi ya majengo yaliyo katika mji huo, huku uchakavu na ukongwe wa majengo hayo inaelezwa kuwa ndio chanzo kinachopelekea madhara hayo. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.